Green light ya usajili kwa upande wa mnyama inaendelea kuwaka na inaonekana dira yake ni nzuri na njema. Hii ni mara baada ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji aliyekuwa wa Singida Black Stars, hapa anazungumzia Jonathan Sowah. Dili lake limekamilika na case closed. Ni kwamba Jonathan Sowah next season tutamshuhudia akiwa amevaa uzi mwekundu na mweupe, yani akiwa na mnyama mkali mwituni. Hapo anamzungumzia Simba. Sasa taarifa nilizonazo hapa ni kwamba Simba pia wamefikia makubaliano ya kumsajili kiungo huyu ni raia wa Senegal, jina lake anaitwa Alassane Kante. Huyu ni kutoka katika timu ya Athletic Bizertin ya Tunisia. Sasa hapa lazima uwe makini, usije ukachanganya kati ya Bara Conte na huyu Alassane Kante. Huyu anaitwa Kante, yule wa Dar es Salaam Young Africans anaitwa Conte. Sasa Simba ipo kwenye harakati za kuboresha kikosi chake baada ya kuondokewa na mastaa sita, wote hawa wa kigeni kuanzia dirisha hili la usajili limefunguliwa hapo Julai mosi mwaka huu. Sasa mastaa ambao wameshaondoka mpaka muda huu hapo Simba ni Fernandes Mavambo, huyu alikuwa ni kiungo mkabaji, lakini pia kuna Calvin Kijiri, huyu alikuwa ni beki wa kulia ambaye sasa hivi ametimkia Singida Black Stars. So ni kama biashara ya Singida Black Stars na Simba zinaanza kumatch mara baada ya Kijiri kurudi tena Singida Black Stars. Lakini hapo unaona Jonathan Sowah ametoka Singida Black Stars na amekuja Simba. Kilikuwa ni kitu nadra sana kutokea hivyo vitu kati ya Singida Black Stars na Simba kufanya biashara, na wengi wanajua wana ile mentality ya kwamba Singida na Yanga ni kama kitu kimoja, alafu pia Azam na Simba ni kama kitu kimoja. Sasa nowadays mpira umekuwa ni biashara, so watu wanaangalia pesa ipo, unalipa, unachukua mchezaji, na ndio kilichofanyika hata kwa mchezaji Jonathan Sowah kwenda klabu ya Simba. Lakini ukiachana na Kelvin Kijiri, pia kuna Fabrice Luamba Ngoma, pia naye Aisha Sepa. Kuna Hussein Kazi, huyu yeye alikuwa beki ya kati huyu, naye ameshasepa. Kuna Aishi Manula ambaye ametimkia Azam. Lakini pia kuna Valentin Nouma, huyu pia naye alishaondoka, bila kusahau Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyu naye pia alishaaga, anaondoka. Kwa sasa hivi ni wachezaji saba mpaka sasa hivi ambao mpaka sasa hivi wameshaondoka au wameshaachana na klabu ya Simba. Lakini pia usimsahau Fondo. Fondo naye pia ashaondoka na Simba na inaarifiwa ameshasajiliwa, sio inaarifiwa, ameshamalizana na USM Alger ya Alger ya huko Algeria, ambaye pia alikuwa ni beki wakati wa Simba, pia naye amesha sepa. So kocha wa timu hiyo Fadlu Davids ndiye anayesimamia usajili huo, na inaelezwa kuwa tayari mchezaji huyo hapa namzungumzia Alassane Kante amekubali kusaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya wekundu wa Msimbazi, huku taarifa kutoka Tunisia zikisema kuwa leo Jumanne utapigwa mchezo maalum wa kumwaga star huyo. Kante mwenye umri wa miaka 24, msimu uliopita wa 24-25 alihusika kwenye mabao 4 katika ligi ya Tunisia maarufu kama Ligue Pro, akifunga bao 1 na kutoa pasi 3 za mabao katika mechi 25 alizocheza. Huyu unaweza ukajiuliza hizi takwimu mbona kama zinambana sana, lakini ambacho natakiwa ukijua kwamba huyu sio kiungo mchezesha timu, huyu ni kiungo mkabaji, pure nambari 6 au nambari 8. So ni nadra sana kuwaona kwenye takwimu za kufunga, wao utaona tu kwenye takwimu za kukaba asilimia kubwa. So huyu ni Alassane Kante.
Tangu ajiunge na CA Bizertin mwaka 2022 akitokea klabu ya US Gorée ya nchini kwao Senegal, Kante amecheza mechi 72 akifunga mabao 4 na kutoa pasi 6 za mabao, huku akionyeshwa jumla ya kadi 12 za njano. Mchezaji huyo ambaye anatajwa kuwa mmoja kati ya viungo wa kisasa, mbali na kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, pia ni mchezaji au pia mchezaji huyu anaweza kutumika kama beki wa kati, sehemu ambayo tayari Simba inakaribia kumuuza beki wake Che Malone Fondoh. Tayari alishauzwa na USM Alger. Lakini pia kitendo cha kumsajili kiungo huyo ni kwenda kuziba pengo la Fabrice Ngoma. Wote tunajua Ngoma alishaondoka tayari kwenye klabu hiyo ya Simba na aliaga, na nahisi ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuaga Simba kwamba anaondoka. Hivyo mwanzo tu mwa mwezi huu ndipo ambapo Fabrice Ngoma alikuwa ameaga. Ilikuwa ni baada ya kutumika kwenye timu hiyo kwa miaka mitatu tu. Ukiachana na Alassane Kante, wapo wachezaji wengine ambao Simba imefukuzia kuwapata katika dirisha hili la usajili. Mofese Kalioduo, huyu ni winga wa kulia aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Haras El Hodoud ya Misri. Kwa sasa ni mchezaji huyu yupo huru baada ya mkataba wake na timu hiyo kumalizika Julai mosi mwaka huu. Mpaka sasa Simba ndiyo wapo mstari wa mbele katika kuiwania saini ya winga huyo wa zamani wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Msimu uliopita Kalidiula alicheza jumla ya mechi 15 za ligi kuu nchini Misri, ambapo alihusika katika mabao mawili akifunga moja na kutoa pass moja ya bao katika dakika 943 alizocheza. Kalidiula pia amewahi kucheza ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho Afrika. Alicheza jumla ya mechi 32 ambapo 17 alicheza katika ligi ya mabingwa na 15 akicheza katika kombe la shirikisho, zote akiwa na ASEC Mimosas. Alihusika katika mabao 4 kwenye ligi ya mabingwa akifunga mawili na kutoa pasi mbili za mabao. Wakati kwenye kombe la shirikisho alifunga mabao 3 na kutoa pasi moja ya bao. Hadi sasa ni mchezaji mmoja tu mgeni ndiye amefanikiwa kujiunga na Simba msimu huu, ambaye ni beki wa kushoto kutoka Al Hilal Omdurman. Huyu anaitwa Khadim Diaw ambaye alitua nchini juzi. So Simba mpaka sasa hivi ukiachana na kuelekea kukamilisha usajili wa mchezaji huyu ambaye ni raia wa Senegal, saa wameshamalizana na beki wa kushoto ambaye ni mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyu anaitwa Khadim Diaw. So huyu ashafika tayari, bado hajamtambulisha, ila kila kitu kimekamilika. Simba wameshamalizana naye. So mpaka sasa hivi kinachosubiriwa tu ni utambulisho wake, lakini kila kitu kimeenda vile ambavyo ipo. So hizo ndo sajili ambazo zinaendelea, mbiringe mbiringe za kusajili wachezaji kwenye ligi yetu ya NBC. So Simba wanaendelea kujifua na wenyewe wanaenda wanasema mwendo wa kimya kimya, huku Yanga wao tayari wameshaanza kutambulisha wachezaji wao ambao wameshawasajili kwa msimu huu, huku pia kwa sababu walishatangaza kwamba wiki mbili za mwisho za mwezi huu wa 7 ndipo watarudi kambini. So ndo maana wameshaanza kutambulisha wachezaji wao ili kuelekea kuanza kambi yao maalum kwa ajili ya kujiandaa na michuano au na mashindano yote ya msimu unaokuja.